Uwepo wako ama muda ambao umeamua kuutumia katika ibada hii ni muda ambao utakuletea faida. Uwepo wako ni wa muhimu sana katika ibada hii kwa sababu kuna imani umeitumia, kuna imani uliyoitumia ya kuingia kwenye hii ibada. Haujaingia kwenye hii ibada kwa sababu unamfahamu Innocent Mashauri au kwa sababu umemiss Innocent Mashauri. Haujaingia kwenye hii ibada kwa sababu hauna kitu cha kufanya. Haujaingia kwenye hii ibada kwa sababu hauko bize. Haujaingia kwenye hii ibada kwa sababu zingine unazozijua. Hapana. Umeingia kwenye hii ibada kwa sababu una imani. Na imani ulionayo ni kwamba huenda Mungu akakukumbuka na wewe. Imani ulionayo ambayo imekufanya uingie kwenye hii ibada ni kwamba huenda Mungu akasikia maombi yako. Imani ulionayo ambayo imekupelekea kuingia kwenye madhabahu ya siri za Biblia wakati huu na majira haya, unaamini ya kwamba huenda Mungu akakuvusha ulipokwama. Hiyo hiyo imani, wakati mwingine huenda umekata tamaa kabisa, yaani hata umeingia hapa lakini umekata tamaa. Ninachokwambia na ninachojaribu kukueleza ni kwamba imani hiyo hiyo ambayo Mungu amekusaidia umeitumia kuingia kwenye ibada, pamoja na kwamba umekata tamaa, pamoja na kwamba umevunjika moyo, pamoja na kwamba maisha hayaeleweki, pamoja na kwamba haujajibiwa vitu vingi, pamoja na kwamba ni kama upo jangwani, ni kama hakuna kitu kinachoeleweka kwenye maisha yako, tumaini limepotea kabisa, tumaini limepotea. Lakini ili mradi umeingia kwenye ibada, ili mradi umeingia kwenye ibada, nataka nikwambie hiyo hiyo imani ambayo imekupelekea kuchukua hatua ya kuingia kwenye ibada ndio hiyo hiyo imani ambayo tunaenda kuitumia ili iongeze imani na Mungu aongeze miujiza kwenye maisha yako. Mungu anapotaka kukusaidia hahitaji uanze na imani kubwa sana, kwa sababu haitawezekana. Kila kitu huwa kinaanza kwa udogo. Hata imani huwa inakuwa kutokana na namna inavyotumika. Nitakueleza zaidi kwa hii habari. Manake hata imani huwa inaongezeka hatua kwa hatua. Kwa hiyo haimtishi Mungu, nisikilize nikwambie vizuri, haimtishi Mungu imani yako kuwa ndogo. Kuna mtu anaweza akashtuka. Kuna mtu anaweza akashtuka. Imani yako kuwa ndogo haimtishi Mungu kabisa kabisa. Nenda kaangalie kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Kuna kitu nataka nikusaidie. Kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi, kwa sababu ya imani yenu ndogo. Lakini kwenye B anasema ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mkiwa na, anayezungumza ni Yesu, anazungumza na wanafunzi, anaambia mkiwa na imani ndogo kiasi cha punje ya haradali. Unajua ile punje nilisema nitapata nafasi nitakuonyesha, ni moja kati ya kipunje kidogo sana. Sasa anasema kwa kiwango hicho cha imani mtauambia mlima huo ondoka hapa uende pale, nao utaondoka, na hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu. Nisikilize nikwambie, kiwango cha imani hiyo hiyo ndogo, hii moja kati ya siri kubwa sana. Mambo makubwa yanategemea kiwango hicho hicho cha imani, kwa sababu matumizi ya kiwango chako cha imani ndio yatapelekea kwanza imani yako kuongezeka, kwa sababu umeanza kuitumia. Lakini kitu cha pili, utaendelea kuyaona mambo makubwa. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambia mngekuwa na imani ndogo kiasi cha punje ya haradali, mlikuwa na uwezo wa kuuambia mlima huu utoke uende sehemu nyingine na ukaondoka. Anaongeza zaidi, anasema na hakutakuwa na jambo ambalo litashindikana kwenu, hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu. Manake kila kitu kitawezekana kwenu kwa kiwango hicho hicho cha imani hiyo hiyo ndogo. Si kama unaelewa ninachokizungumza. Mimi nikusaidie kitu kimoja tu. Sio kwamba hauna imani, haujajua kuitumia imani yako. The problem sio kwamba you don't have faith, sio kwamba hauna imani. Imani unayo, imani unayo, lakini namna ya kuitumia imani yako ndio changamoto inaanzia hapo. Sijui kama tunaelewana vizuri kitu ambacho najaribu kukueleza. Haujajua kuitumia imani yako. Wala usilalamike ya kwamba hauna imani na umeingia kwenye hii ibada, umeingia kwenye haya maombi, umeingia kwenye maarifa ya kimungu. Wala usilalamike hauna imani. Kiwango hicho cho ambacho kimekuaminisha kwamba acha nimsikilize huyu mtu, labda huenda ataachilia neno litakalonisaidia. Kiwango hicho cho cha imani kina uwezo wa kuhamisha milima. Kiwango hicho cho cha imani, hakuna jambo ambalo litashindikana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the problem ni kwamba matumizi ya imani yako yakoje? Namna gani unaitumia imani ulionayo? Hapo ndo kwenye mtihani. Na shetani sasa alivyo na ujanja wake, anajaribu kukuonyesha kwamba kiwango chako cha imani kidogo, bado haumwamini Mungu. Unajikuta hata ile punje ndogo ya imani yako unaidharau, na wakati ndo ile ile punje ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba kwa punje hiyo hiyo, kiwango hicho hicho, mna uwezo wa kuuhamisha mlima na hakuna jambo ambalo halitawezekana kwenu. Kiwango kile kile cha punje ya haradali. Wanafunzi wakaeleweshwa pale. Lakini ukija kwenye kelele za shetani, anakwambia bado imani yako ni ndogo sana, jambo hili halitawezekana, imani yako ni ndogo. Hivi tujaribu kuulizana kitu kimoja. Kama kiwango cha punje ya haradali kina uwezo wa kuhamisha mlima, yani imagine mlima, yani tukizungumza mlima tunamaanisha mlima. Bwana Yesu asifiwe. Milima tunaifahamu.
Hata Kilimanjaro is a mountain, ni mlima. Imagine by faith, kwa imani una uwezo wa kuuhamisha mlima kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo hii nikasema Kilimanjaro labda ipo Moshi, Arusha huko, nikasema Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro utoke huko ulipo, labda uhamie Dar es Salaam ama uhamie nchi nyingine. Sasa hata kwa kauli hii tu kuna watu pia wamepata mashaka sasa hivi kwamba we inawezekanaje? Hiyo mashaka ndo sauti ya shetani. Yaani kitendo cha kusema mimi naweza nikahamisha Kilimanjaro mlima kuleta Dar es Salaam au kupeleka kwingine kwa imani nilionayo, na yale mashaka ambayo umeyapata, hiyo ndo sauti ya shetani, na hiyo ndo sauti ambayo inakutesa mara zote. Unajikuta vitu vingi ulitakiwa umeshafanikiwa, lakini kwa sababu umeruhusu sauti ya shetani kutawala ufahamu wako, kwa sababu umeruhusu sauti ya shetani kuendelea kutawala kiwango cha imani ulichonacho, unajikuta hata yale maombi yako hayapati majibu, hayapati majibu kwa sababu wakati unaomba unakuwa na mashaka pia. Unaomba upate kazi huku unawaza kiwango chako cha elimu, unaomba uingie kwenye ndoa huku unawaza muonekano wako ya kwamba siko vizuri kifedha, kiuchumi, unaomba si upate jambo fulani huku unawaza mambo haya. Yani unakuwa na vitu viwili viwili, unaenda mbele za Mungu una akili mbili mbili, tayari umetengeneza mashaka. Usitegemee ukapata kitu hapo. Usiposhindwa ama unaposhindwa kutia imani kwenye maombi yako, manake tayari umeweka mashaka, na ukishaweka mashaka mkono wa Mungu haupo hapo. Utabaki unavuna majibu ya mashaka, au utavuna majibu ya imani, utavuna majibu ya mashaka kwa sababu umetengeneza mashaka ndani yako. Nilichotumwa nikukumbushe kwa siku ya leo ni kwamba imani unayo, jifunze kuitumia imani ulionayo, na namna ya kuitumia imani ulionayo ni kuanza kuitumia kwa udogo huo huo ambao unaona ni imani ndogo. Anzia kwa hatua hiyo hiyo, usisubiri imani kubwa. Hakunaga imani kubwa inayokuja kama ndogo isipotumika. Imani kubwa inatengenezwa na matumizi ya imani ndogo. Elewa ninachokwambia. The more vile ambavyo unazidi kutumia imani yako leo hii na udogo wake, ndo vile ambavyo imani yako inazidi kukua na kuongezeka. Leo yako itakuwa tofauti na kesho yako, kwa sababu imani yako unaanza kuitumia leo. Lakini utakapobaki kuishikilia tu imani, hauitumii kwa namna yoyote, alafu unasubiri tu uendelee kuombewa imani ikue, no. Nenda kawaulize wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu waliposhindwa, lile jaribu lilikuwa mbele yao la kumwombea yule ndugu pale, Yesu akaja akaweza. Baada ya hapo akasogea pembeni, alafu anamwambia Yesu, tuongezee imani. No, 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 no. Listen, kiwango hicho hicho cha imani mlichokuwa nacho, mlikuwa mna uwezo wa kutoa huyu pepo. Kiwango hicho hicho cha imani mlichokuwa nacho, mlikuwa mna uwezo wa kumponya huyu mgonjwa. Manake mlishindwa kumponya huyu mgonjwa kwa sababu mlishindwa kuitumia imani, sio kwamba hamkuwa na imani. Tunajua mambo yote yanawezekana kwa imani, haijalishi kubwa, haijalishi ndogo. Hata kiwango kidogo cha imani still kinaweza kikaendesha maisha yako. Nasikitika kukwambia ya kwamba mambo uliyoyaomba mengi sana yalikuwa yanaweza akatimia kwenye mkono wako, lakini hayajatimia kwa sababu ulidharau kiwango chako cha imani, ukaweka mashaka kwenye maombi yako. Kuna mtu anaomba apate kazi, lakini wakati anaomba anawaza CV yake, hautafanikiwa, hautafanikiwa. Unaomba huku unawaza kiwango chako cha elimu, nimeomba lakini sijui itakuwaje hivi, pale CV nikaedit, pale nikafanya hivi, sijui nimtafute pia anko, labda ampigie simu bosi, labda nifanye hivi. Yani unaomba lakini unaenda mbele za Mungu na plan B. Unaenda mbele za Mungu na plan B. Kile kiwango chako kidogo cha imani ambacho kilikuwa kina uwezo wa kutenda jambo, unakiangamiza kabisa, unakiangamiza kabisa. Lisikie neno la Bwana litakusaidia. Wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wana uwezo wa kufanya jambo, walikuwa na uwezo wa kufanya jambo kwa kiwango kile kile cha imani. Kushindwa kwao kulitokana na wao kudharau imani yao. Wametembea na Yesu muda mrefu sana, wameshuhudia Yesu akifanya mambo mengi sana. Ile tayari ilikuwa imeshatosha. Yesu alikuwa anapata muda wa kutosha wa kuzungumza nao. Ile tayari ilikuwa imeshatosha kujenga imani yao. Biblia inatuambia hivi, imani chanzo chake ni kusikia. Sasa kuna sentensi na kuongezea, kukua kwa imani kunatokana na matumizi ya imani uliyoisikia. Narudia, kukua kwa imani yako kunatokana na matumizi ya imani uliyoisikia.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno